Ilianza kama siku ya kawaida jijini Mwanza, lakini Ijumaa hii ya tarehe 6 Disemba 2024 imeandika historia mpya katika masuala ya Kiislamu nchini Tanzania. Sheikh wa mkoa wa Mwanza ambaye pia ni katibu wa masheikh wa mikoa Tanzania, Sheikh Hassan Kabeke amepokea rasmi fomu maalum kwa ajili ya kutekeleza mpango mpya wa mfuko wa Mufti. Hafla hiyo ya makabidhiano ilifanyika mbele ya viongozi wa Kiislamu wa ngazi za juu, ikiwa ni ishara ya dhamira thabiti katika kuimarisha maendeleo ya Kiislamu Tanzania. Mjumbe wa Baraza la Ulamaa Taifa na naibu kadhi wa Tanzania, Sheikh Ali Hamisi Ngeruko aliongoza tukio hilo kwa heshima kubwa. Akikabidhi fomu hizo, Sheikh Ngeruko hakusita kusisitiza umuhimu wa utekelezaji wa mpango huo. Mpango huu ni muhimu sana kwa maendeleo ya Kiislamu na kiuchumi. Hakikisha unafanyiwa kazi kwa weledi na yeyote atakayethubutu kuukwamisha, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake, alisema kwa msisitizo, huku akionyesha kujiamini katika kauli yake. Katika upande mwingine, katibu wa ofisi ya Mufti na mjumbe wa Baraza la Ulamaa BAKWATA Taifa aliweka wazi malengo makubwa ya mpango huo. Alisema kuwa mpango huo unalenga kukusanya fedha kwa ajili ya maendeleo makubwa ya kiuchumi katika nchi nzima. Pia alimuomba Sheikh Kabeke kuhakikisha kuwa fomu hizo zinawafikia masheikh wote nchini kabla tarehe 20 Disemba mwaka huu.
Mfuko huu sio wa kulipa maimamu wala hapo sasa hautaweza. Hawezi mtu anachangia shilingi 350 alafu aje alipwe 100,000. Yaani si utakuwa unachanga 10,000 kwa mwezi, 10,500 kwa mwezi. Sasa 10,500 kwa mwezi tukishaikusanya nchi nzima, hatuwezi kuja kulipa wewe 100,000. Haiwezekani. Utoe 10,500 alafu mfuko uje kulipe 150,000, kulipe 200,000, kulipe 300,000. Haiwezekani. Kinachotakiwa ni nyinyi wataalamu wa uchumi mtuambie tunataka kununua boti ya uvuvi, tunataka milioni 400. Ndio kazi kwenu. Mfuko utadhamini ta nini? Na sisi kwenye mfuko pia tunaweza kusema tunaweka dhamana, lakini na sisi tunataka at least 10%.
Baada ya kupokea fomu hizo, Sheikh Hassan Kabeke alionyesha shukrani zake na kuahidi kulifanyia kazi jambo hilo kwa bidii na umakini.
Anaye mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, na yeye ni mnufaika wa baraza. Shekhe wa mkoa anaye katibu wa mkoa, ni mnufaika wa baraza. Shekhe wa mkoa leo ana katibu wa kadhi wa mkoa, ana kadhi wa mkoa, ana katibu wa baraza la mashekhe mkoa, ana mwenyekiti wa Juvikiba mkoa, ana katibu wa Juvikiba mkoa, ana katibu wa Juwakita mkoa, ana mwenyekiti wa Juwakita mkoa. Umeona ilivyopangika hivyo? Lakini ukishuka hapa kuna baraza la mashehe, kuna halmashauri, kuna hata wale tunaoshinda pale ofisini, kwa sababu baraza lilivyoimarika kwenye baadhi ya maeneo, hata wale wanaoshinda ofisini kwa mwezi huo wanaitwa wanavuta 10, 15 zinazotoka barazani. Sasa wewe utakuwa unakubali tu kupokea alafu kutoa kwa ajili ya kuimarisha baraza hutaki? Kwa tukasema hizi fomu zije kwa mfumo huo. Mfano zinapokuja mkoa wa Mwanza, sisi tunataka tuone baraza la mashehe wote wameridhia, japokuwa tumehusiwa sana, tusiende kwa spidi.
Siku hii Mwanza ilishuhudia mwanzo wa safari mpya katika kuimarisha maendeleo ya Kiislamu. Imani na matumaini viliweza kusikika katika kila kauli, huku kila mmoja akihamasika kuona matokeo chanya mpango huo mpya wa mfuko wa Mufti. Mimi ni Nasra Shaaban, Iqra FM Radio Mwanza.
Iqra FM.